Baada ya hii panga pangua inayoonekana kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, watu wanaendelea kupata nguvu, wadau mbalimbali, yani ule utabiri ambao ulikuwa ukitabiriwa kwa miaka ya nyuma, na watu wanaanza kuona dalili ambazo ziko wazi, kwa sababu mpaka sasa hivi unaambiwa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe yeye malengo yake, lakini pia na maombi yake ni kwamba anataka kuendelea na wenyekiti mpaka miaka 5 iweze kuongezeka atakapofikia akiwa na umri wa miaka 68. Hivi sasa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikael Mbowe ana miaka 63, hivyo anahitaji na anaomba miaka 5 mbele. Kwa hiyo tayari kumesha kuwa na mgogoro na tayari kumesha kuwa na fitna za hapa na pale, hivyo nafikiri haiko sawa, na pengine hii ni nafasi pekee kabisa ambayo Lissu atapoona kabisa kwamba hapamfai, yani kukaa kwenye zizi moja na mtu ambaye tayari ameshaonyesha nia kabisa kwamba yani kuachia ngazi hataki, na yeye kama yeye tayari ameshakuwa na mipango yake madhubuti. Hivyo ni wakati sahihi kabisa wa Tundu Antipas Mughwai Lissu kukaribia tena kwenda penye njia, yani tunamaanisha kwamba kwenye chama cha CCM. Yani kiutani unaweza ukasema kwamba ni jambo lisilowezekana, lakini kwa migogoro inayoendelea na mpaka sasa hivi ambavyo ni kweli mwenyekiti Tundu Antipas Lissu na yeye amekuwa akipambana kuweza kuhakikisha kabisa kwamba nafasi hii ya kugombea wenyekiti na yeye anaipata tena ashinde kwa kishindo, lakini shida ambayo iko na tayari imeshaonekana ni kwamba mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe tayari hataki kuachia madaraka na hataki kuachia ngazi, hivyo makamu wake mwenyekiti Tundu Lissu inabidi ajipange, na kwenye kujipanga sio kubakia tena kwenye chama hichi cha Chadema, bali kuhakikisha kabisa kwamba anafanya movement for change, yani kufanya hatua za kimabadiliko, ambapo ni kutoka kwenye chama cha Chadema na kwenda kwenye chama cha CCM, ambapo tayari watu kibao na viongozi tofauti tofauti akiwemo pia Amos Makalla, katibu mwenezi wa chama cha CCM, ambao pia na yeye alishawahi kumkaribisha Lissu kwamba mlango uko wazi kuja kwenye chama cha CCM, haihitaji gharama, haihitaji fimbo, haihitaji kitu chochote, bali ni utayari, nia na dhumuni na lengo kabisa ambalo litakuwa ni la haki kabisa kuja ndani ya chama cha CCM. Na hapa ndo maana tunasema pana mtiti na patachimbika kweli kweli kabla ya mwisho wa mwaka huu, manake na imani jibu litakuwa limeweza kupatikana, kwa sababu kinachoendelea zaidi kabisa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba hii ni panga pangua. Je, ni nani atabaki? Ni nani atang'oka? Je, Lissu atang'oa na kwenda kwenye chama cha CCM ama Mbowe atang'oka kwenye kiti cha kuwa mwenyekiti? Hapo ndo pana shughuli. Mwenyewe hataki kuachia ngazi, mwenyewe hataki ang'olewe, lakini tayari Lissu ameshaingia kwenye mdudu fitna na Freeman Aikael Mbowe, mwenyekiti pamoja na makamu wake tayari hawako kwenye maelewano. Mmoja anataka kubaki, mwingine anataka kumng'oa. Sema nini? Tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.